Ndugu waandishi wa habari, tumewaita kwa sababu tunayo taarifa muhimu kwa umma na tunaamini kupitia nyinyi waandishi wa habari umma utapata taarifa hii. Kama mnavyofahamu, kesho tarehe 11 kwa mujibu wa kalenda iliyotolewa na waziri wa TAMISEMI ndugu Mchengerwa, zoezi la kuandikisha wapiga kura katika madaftari ya mtaa na madaftari ya vijiji litaanza rasmi. Na kama mnavyofahamu, zoezi la wapiga kura kuandikishwa ndio zoezi nyeti na muhimu zaidi pengine kuliko zoezi lolote lile katika mchakato wa uchaguzi, kwa sababu bila wapiga kura hakuna uchaguzi. Bila uandikishaji wa wapiga kura hakuna uchaguzi. Kwa hiyo ni muhimu sana zoezi la kuandikisha wapiga kura liende vizuri, liende kwa haki, liende kwa ubora ambao unahitajika, kwa sababu ndio zoezi ambalo litajenga msingi madhubuti wa mafanikio ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi ACT Wazalendo tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana jinsi ambavyo serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI imejiandaa kuelekea katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Na niseme kwamba mwenendo wa mambo hauturidhishi. Ndio maana tumewaita waandishi wa habari ili tuweze kubainisha maeneo ambayo tunadhani yana mapungufu makubwa ili TAMISEMI iweze kuyafanyia kazi. Sasa ni maeneo gani tumeona haendi vizuri? Kama mnavyofahamu, uchaguzi wa serikali za mitaa una usimamizi katika ngazi mbalimbali. Katika ngazi ya taifa tunaye msimamizi wa uchaguzi ambaye ni waziri mwenye dhamana, na pia upo muundo katika ngazi ya halmashauri ambao unakwenda mpaka katika ngazi ya vituo. Na sasa hatua kubwa ama zoezi kubwa linaloendelea kwa upande wa hawa wasimamizi, umepatikana uteuzi, wameteuliwa na wanaendelea na mafunzo. Lakini kwa upande wa vyama vya siasa, zoezi kubwa zaidi ni zoezi la upatikanaji wa mawakala kwa ajili ya kusimamia zoezi la uandikishaji. Sasa hili la mawakala ndilo ambalo vyama tumekuwa engaged na tumeuona udhaifu mkubwa sana ambao unafanywa na TAMISEMI, ambao kama hautosemwa na kuepukwa basi unaweza kuleta shida kubwa sana katika uchaguzi. Tumeona mapungufu makubwa matatu katika zoezi la upatikanaji wa mawakala wa kusimamia zoezi la uandikishaji. La kwanza ambalo ndilo limetushitusha sana, TAMISEMI inaviingeji vyama, imevishirikisha vyama kana kwamba watu ni watu ambao hawakujiandaa, ni watu ambao kwa kweli unaweza ukasema ni kama wamekurupushwa kutoka katika usingizi mkubwa sana, kwa sababu zoezi la uandikishaji linajulikana litaanza lini na vyama vya siasa anwani yake inajulikana. Lakini katika maeneo mengi, kutokana na taarifa ambazo tumezipata, wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya halmashauri wanawaambia viongozi wetu katika majimbo tarehe 9 kwamba tarehe 10 tutapisha mawakala, kwa hiyo tunataka mlete orodha ya mawakala siku moja kabla ya zoezi. Kwenye baadhi ya maeneo siku 2 kabla ya zoezi. Maeneo ambayo yalikuwa na nafuu kiasi ni siku 3 kabla ya zoezi. Sasa unajiuliza kwa nini TAMISEMI inavishirikisha vyama kwa kurupuruka? Kwa nini TAMISEMI inavishirikisha vyama katika muda mchache sana? Sisi hitimisho letu ni kwamba TAMISEMI inavivizia vyama, inataka vyama visiwe na ufanisi katika zoezi la mawakala, katika zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo ni kasoro kubwa ambayo tumeiona. Kwa mfano katika mkoa wa Dar es Salaam, katika halmashauri nyingi tumeona ushirikishwaji ni ama siku moja Ama siku mbili kabla ya zoezi la uapishaji wa mawakala kufanyika. Huo ni udhaifu wa kwanza ambao tumeuona. Udhaifu wa pili ambao tumeuona, kanuni zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa unairuhusu TAMISEMI kuapisha mawakala katika level ya msimamizi wa kituo ama katika ngazi za juu yake. Na sote tunafahamu kwamba uchaguzi huu unafanyika katika ngazi ya vitongoji, ngazi ya vijiji na ngazi ya mtaa. Ni uchaguzi wa ngazi ya chini ya wananchi. Tulitarajia hekima ya TAMISEMI, kwa sababu kanuni zinaruhusu, basi uapishaji wa mawakala kwa ajili ya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura lingefanyika katika ngazi ya kijiji. Lakini tofauti na matarajio yetu, kumekuwa na mchanganyiko mkubwa sana. Ni kama ni zoezi halina uongozi, ni kama ni zoezi halina mwongozo. Mawakala wanaapishwa wapi? Baadhi ya halmashauri zinasema kwenye kata. Kwenye kata maana yake mawakala inabidi wasafirishwe kutoka katika vijiji mbalimbali na vitongoji mbalimbali waende katika makao makuu ya kata. Baadhi ya halmashauri zimethubutu kutaka mawakala wakaapishwe katika makao makuu ya wilaya. Utadhani ni uchaguzi wa ubunge au uchaguzi wa madiwani au uchaguzi wa rais. Haya yote yanafanyika, ACT Wazalendo tunajua ni mpango wa kuvikwamisha vyama vya upinzani visiweze kuapisha mawakala wake, na ili kulifanya zoezi la uandikishaji liwe lenye tija. Mfano halmashauri kama za Bagamoyo, Tanga mjini, Newala mjini, mawakala wameambiwa wakale kiapo katika makao makuu ya halmashauri, kinyume kabisa na spiriti ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Udhaifu mwingine, hakuna coordination ya kitaifa. Tuliwapa maoni TAMISEMI kwa vile katika ngazi ya taifa kuna msimamizi wa uchaguzi ambaye ni waziri mwenye dhamana, yeye pia anao viongozi wenzake wa kitaifa. Tuliamini kwamba kwenye kila hatua msimamizi wa uchaguzi ambaye ni waziri wa TAMISEMI atakuwa akiviingeji vyama hatua kwa hatua, kutupa utaratibu unaokuja, utaratibu unaofuata, na sisi viongozi hasa makatibu wakuu ambao walipaswa wafanye nao kazi kwa ukaribu, na sisi tungeweza kushusha chini kwa urahisi. Ukiwategemea wakurugenzi wa halmashauri ambao utafiti wetu unaonesha wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kuviziana. Kwa hiyo hili halifanyiki. Ametangaza daftari la vijiji na vitongoji na mitaa, ile orodha, hata ile hali ya kawaida ya kuleta nakala ngumu ambayo Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa wanaifanya kwa vyama vya siasa, ameshindwa kufanya hivyo waziri mwenye dhamana. Na hii michakato mingine mingi inayoendelea chini, sisi vyama vya siasa katika ngazi za taifa hatushirikishwi ipasavyo. Ukiwauliza TAMISEMI wanasema taarifa zitapatikana katika ngazi ya halmashauri, lakini huko halmashauri wasimamizi hawa ni makada wengi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna ubabaishaji mkubwa sana ambao unafanyika. Sasa hii ni hali ambayo tumeiona kwenye zoezi dogo tu la mawakala, na ndio kwanza kipenga kinaenda kupulizwa kesho. Tukasema ni muhimu tuwaite waandishi wa habari tuwaeleze kwamba tumeuona udhaifu, ili ujumbe uwafikie TAMISEMI na warekebishe kasoro hizi. Na mapendekezo yetu sisi ni matatu. La kwanza, tunamtaka waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI asikae mbali na vyama vya siasa. TAMISEMI isiendeshe uchaguzi kwa kuviziana. Tunataka kwenye kila hatua ambayo imeainishwa katika kalenda ya uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi atushirikishe vyama, afanye kazi kwa karibu na makatibu wakuu, atupe taarifa za kila mchakato unaofuata, ili sisi vyama tuweze kushusha taarifa hizo katika ngazi za chini. La pili, udhaifu huu mkubwa sana uliojitokeza katika zoezi la upatikanaji, utambulisho na uapishaji wa mawakala lisijirudie tena katika zoezi la mawakala wa kusimamia upigaji na uhesabuji wa kura. Hatutokubali udhaifu huu ujirudie tena. Tunaitaka TAMISEMI katika kipindi kisichopungua Siku 7 kabla ya zoezi la uapishaji wa mawakala, hiyo imeshashusha taarifa kwa viongozi wa ngazi husika, na sisi watu wa ngazi ya taifa tupate taarifa mawakala wataapishwa wapi na wataapishwa kwa utaratibu gani. Iwapo hilo halitofanyiwa kazi, sisi hatutokubali lipite hivi hivi na tutachukua hatua kuiwajibisha TAMISEMI. Na la tatu na la mwisho, tunaitaka TAMISEMI ihakikishe kwamba uchaguzi huu unaoitwa loko, uchaguzi wa ngazi ya chini, ubaki kuwa loko. Mambo yake yafanywe katika ngazi za msingi ambazo ni ngazi za vijiji na ngazi za mitaa kule chini. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ile ya msingi ya uapishaji wa mawakala kufanyika katika ngazi ya halmashauri na ngazi ya kata, ili mradi kwenye kila kijiji na kwenye kila mtaa yupo msimamizi wa uchaguzi katika ngazi ile. Tusiwasumbue watu. Kwa nini watu wasumbuliwe kwa ajili ya uchaguzi? Kwa nini serikali isijihangaishe kuwafuata watu waliko? Kwa nini serikali ambayo imetengewa bajeti ya kutosha haiendi katika ngazi ya mitaa na ngazi ya vijiji kwa ajili ya kuwaapisha watu? Haya ndiyo mapendekezo yetu makubwa matatu ambayo tunayatoa. Katika kuhitimisha, tunaendelea kuwahamasisha Watanzania vijijini na mijijini wajitokeze kujiandikisha katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo litaanza kesho, kwa sababu bila kujiandikisha katika daftari la mtaa ama daftari la kijiji hautoweza kupiga kura. Watu wengi huko chini tumegundua wanachanganya baina ya daftari la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na daftari la mtaa ama la kijiji linaloandikishwa na TAMISEMI. Kwa hiyo ACT Wazalendo tunachukua fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wajitokeze kujiandikisha katika daftari la mtaa na daftari la kijiji ili waweze kukidhi sifa ya kupiga kura hiyo siku ya tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Kura yako ndiyo silaha yako itayowezesha kuwaondosha viongozi ambao waliingia madarakani kwa mbeleko mwaka 2019, viongozi ambao hawawajibiki kwa wananchi, hawaitishi mikutano mikuu ya vijiji wala mikutano mikuu ya mitaa, wanauza rasilimali za ardhi, wanatumia vibaya rasilimali za mitaa na rasilimali za vijiji. Kwa mtu yoyote ambaye anapinga mambo haya na anataka serikali ya kijiji na serikali ya mtaa ambayo inawajibika kwa wananchi, hawezi kufanya hivyo bila silaha ya kujiandikisha kwenye daftari la mtaa na daftari la kijiji. Asanteni sana, tunawashukuru sana. Kama kutakuwa na maswali.